Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Padre Liston Roko, mkuu wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Niko hapa mbele yenu kuwaletea taarifa fupi ya matokeo ya mitihani ya vyuo vya katekesi iliyofanyika mwaka 2022 Oktoba. Taarifa hii ninaitoa pia kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa idara Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kama tujuavyo kwamba idara ya katekesi taifa inasimamia na kuratibu vyuo vya katekesi vilivyoko majimboni vinavyoendeshwa na majimbo yetu Katoliki, lakini pia vinavyoendeshwa na mashirika mbalimbali ya kitawa. Tuna vyuo vilivyosajiliwa 35, lakini basi kuna vyuo ambavyo huwa vinafanya mtihani kila mwaka, lakini vingine vinafanya mtihani kila baada ya mwaka mmoja. Matokeo haya tunayoyatangaza muda huu ni ya vyuo 27. Na mgawanyo wa watahiniwa kwa mwaka 2022 ulikuwa kama ufuatavyo. Kulikuwa na makundi matatu ya watahiniwa. Kundi la kwanza ni la watahiniwa wa kozi ya miaka miwili na mitatu. Idadi ya waliofanya mitihani mwaka jana 2022 ni watahiniwa 452. Kuna watahiniwa wa kozi ya mwaka mmoja, kulikuwa na watahiniwa 66. Lakini kuna watahiniwa pia wa kundi maalum kutoka vyuo vikuu vishiriki, na hapa mpaka sasa tuna chuo kikuu kishiriki cha Katoliki Mbeya KUCOM, wao walikuwa na watahiniwa 26. Jumla ya watahiniwa wote kwa vyuo vya katekesi mwaka jana 2022 ni 544. Ufaulu. Kwa ujumla ufaulu ni wa wastani. Kwa watahiniwa wa kozi ya miaka miwili na mitatu, tofauti na matokeo ya mwaka 2021 ambako kulikuwa na watahiniwa 10 waliopata daraja A, kwa mwaka 2022 ni mtahiniwa mmoja tu ambaye amefanikiwa kupata wastani wa daraja A, na yeye alipata wastani wa alama 81.1. Mtahiniwa huyu si mwingine bali ni Emmanuel Marwa Nganyi kutoka Chuo cha Katekesi Mtakatifu Yohani Mbatizaji Loliondo, Jimbo Kuu la Arusha. Ofisi ya Katekesi Taifa inachukua nafasi hii kumpongeza yeye binafsi na chuo chake kwa ujumla kwa matokeo haya mazuri. Pamoja na kushuka kwa ufaulu, naomba nichukue nafasi hii pia kuwatangaza wanafunzi 10 bora kutoka katika kundi hili la vyuo vya katekesi wa kozi ya miaka miwili hadi mitatu. Kama nilivyokwisha sema, namba moja wetu ni huyo Emmanuel Marwa Ng'anyi anayetoka chuo cha Mtakatifu Yohani Mbatizaji Loliondo, Jimbo Kuu la Arusha, ambaye amepata wastani wa 81.1 wa asilimia, na huyo ndio pekee aliyepata daraja A. Tunaye pia wa pili Janet Niomkiza Tadei kutoka chuo cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge, Jimbo la Musoma, aliyepata wastani wa 80.7 daraja B. Watatu ni Sofia Amani Mahenge kutoka chuo cha Bikira Maria Malkia wa Mitume Madunda, Njombe, wastani wa 80.5 alama B. Wanne ni Gabriel Pius Giriako wa chuo cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge, Jimbo la Musoma, wastani wa 80.1 alama B.
Watano ni Bernadeta Joseph Wasenga, chuo cha Mtakatifu Cecilia Huruma Convent, jimbo la Moshi, wastani wa 79.47, alama B. Wa sita ni James Pascal Edeka kutoka chuo cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge, jimbo la Musoma, wastani wa 79.4, alama B. Wa saba ni Alicia Vincent Buchinduke kutoka chuo cha Mtakatifu Jerome Tosamaganga Iringa, wastani wa 78.67, alama B. Wa nane ni Anos Shabu Kiando kutoka chuo cha Bikira Maria Malkia wa Mitume Madunda Njombe, wastani wa 78.6, alama B. Wa tisa ni Upendo Gerard Chumi kutoka chuo cha Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, jimbo kuu la Dar es Salaam, wastani wa 77.7, alama B. Wa kumi ni Praxeda Rehabura toka chuo cha Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage, jimbo la Bukoba, wastani wa 77.3, alama B. Katika kundi hilo la vyuo vya kozi ya miaka miwili hadi mitatu, vifuatavyo ni vyuo 10 bora ambavyo naomba nivitangaze. Chuo cha kwanza ni chuo cha Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko, Dar es Salaam, ambako wastani wa jumla ni 73.7 B, alama B. Chuo cha pili ni Mtakatifu Teresa wa Avila Mwemage, jimbo la Bukoba, wastani wa jumla 73.5, alama B. Chuo cha tatu ni cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge Musoma, wastani wa jumla 70.9, alama B. Chuo cha nne ni Mtakatifu Bonaventura Emmaus Isanya Juu, jimbo la Moshi, wastani wa jumla 69.8, alama B. Chuo cha tano ni Mtakatifu Jerome Tosamaganga Iringa, wastani wa jumla 69.5, alama B. Chuo cha sita ni Mtakatifu Yosef Mlowo Mbeya, wastani wa jumla 69.4, alama B. Chuo cha saba ni Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu Trawi, jimbo la Mbulu, wastani wa jumla 69.1, alama B. Chuo cha nane ni Mtakatifu Cecilia Huruma Convent, jimbo la Moshi, wastani wa jumla 68.9, alama B. Chuo cha tisa Mtakatifu Yosef Bigwa Morogoro, wastani wa jumla 68.4, alama B. Na chuo cha kumi ni Bikira Maria Malkia wa Mitume Madunda, jimbo la Njombe, 68.1, alama B. Kwa upande wa ufaulu wa masomo katika kundi hili la vyuo vya miaka miwili na mitatu, somo la uchungaji ndilo lililoongoza kwa ufaulu kitaifa kwa wastani wa alama 78.5 B. Na kama ilivyo ada, uwakili limeshika nafasi ya mwisho kwa wastani wa asilimia 41.1, alama C, na wastani wa kitaifa kwa masomo yote ni 64.7, alama B, pungufu kwa asilimia 1.2 ukilinganisha na ufaulu mwaka 2021 ambapo ufaulu kitaifa ulikuwa ni 65.9. Kundi la pili katika vyuo vyetu ni kwa watahiniwa wa kozi wa mwaka mmoja. Mwaka 2021 kulikuwa na mtahiniwa mmoja ambaye alipata daraja A. Kwa matokeo ya mwaka 2022 katika kundi hili hakuna mtahiniwa aliyefaulu kupata ufaulu wa daraja A. Hata hivyo, tunaye mhitimu Jessica Emmanuel George kutoka chuo cha katekesi cha Bikira Maria Nyota ya Uinjilishaji Kitangali Mtwara, ambaye amefanikiwa kuongoza kundi hili kwa wastani wa asilimia 76.4 alama B. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwatangaza wanachuo 10 bora katika kundi hili. Namba moja ni huyo tuliyemtangaza Jessica Emmanuel George kutoka chuo cha Mtakatifu Maria Nyota ya Uinjilishaji Kitangali Mtwara, wastani wa asilimia 76.4 alama B. Wa pili ni Martha Anthony Machugu kutoka chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Songea, Jimbo Kuu la Songea, alama 76.3 B. Watatu ni Hilda Glade Tuluhamo Edwin kutoka chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Jimbo Kuu la Songea, wastani wa 75.8 alama B. Wanne ni Mariam Misezeno Simon chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Songea, wastani wa 75.0 alama B. Watano ni Jennifer Severini Chiweka toka chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Songea Jimbo Kuu, wastani wa 74.7 alama B. Watano ni Anthony Martin Isaac toka chuo cha Jimbo Katoliki Geita, wastani wa 74.6 alama B. Wa saba ni Scholastica Venant Magingo toka chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Jimbo Kuu la Songea, wastani wa 74.3 alama B. Wa nane ni Valerian Kihemela Peter kutoka chuo cha Katekesi Jimbo la Geita, wastani wa asilimia 73.7 alama B. Wa tisa ni Felista Charles Malekera Mtakatifu Boniface Mgazini Jimbo Kuu la Songea, wastani wa asilimia 72.5 alama B. Wa kumi ni Jenny Venant Komba chuo cha Mtakatifu Boniface Mgazini Jimbo Kuu la Songea, wastani wa 72.2 alama B. Tulikuwa na vyuo vinne katika kundi hilo na matokeo yanaonyesha kwamba nafasi ya kwanza imechukuliwa na chuo cha Katekesi cha Mgazini Mtakatifu Boniface, wastani wa asilimia 69.4 wastani wa jumla alama B. Cha pili ni chuo cha Katekesi Kitangali Maria Nyota ya Uinjilishaji Mtwara, wastani wa jumla ni 65.9 alama B. Cha tatu ni chuo cha Katekesi cha Jimbo Katoliki Geita, wastani wa 61.4 alama B. Na cha nne ni chuo cha Katekesi cha Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Ndala Jimbo Kuu la Tabora, wastani wa jumla 45.8 alama C. Kwa upande wa ufaulu wa masomo katika vyuo hivyo vinne vilivyofanya kozi ya mwaka mmoja, somo lililoongoza ni liturujia kwa wastani wa 74.7 alama B, na somo la uwakili limeshika nafasi ya mwisho kwa wastani wa 33 alama D. Kwa upande wa watahiniwa kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Katoliki Mbeya maarufu kama KUCOM, ufaulu pia ni wa wastani. Kwa matokeo ya mwaka 2021 watahiniwa 13 walifaulu kwa kupata daraja A. Kwa matokeo ya mwaka 2022 ni mmoja tu ambaye amefaulu kwa kiwango cha daraja A kwa wastani wa 81.7, naye ni Dativa A Fidelis. Katika kundi hili wanafunzi 10 bora ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Dativa A Fidelis KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 81.7 alama A. Wa pili ni William Sangu KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 80.1 alama B. Wa tatu ni Ukunda ya Mahanga KUCOM Mbeya, wastani wa 79.2 alama B. Wa nne ni Lucas D Mwangona KUCOM Mbeya, Wastani wa asilimia 78.2 alama B. Watano ni James B Sapula, KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 76.6 B. Wa sita ni Aristidia Maufi, KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 76.4 B. Wa saba ni Jacqueline Mgashi, KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 75.6 B. Wa tisa ni Mageuzi Y Laurent, KUCOM Mbeya, wa asilimia 74.0 B. Wa tisa ambaye amefungana na wanane pia ni Ruchie J Mpangama, KUCOM Mbeya, asilimia 74.0 B. Wa kumi Bruno Y Mwanasinjare, KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 73.8 B. Aliyefungana naye ni Yohana P Changa, KUCOM Mbeya, wastani wa asilimia 73.8 alama B. Katika kundi hili ufaulu wao kwa ujumla ni asilimia 73.3, ni pungufu kwa asilimia 6.5 ukilinganisha na ufaulu wa mwaka 2021 wastani ule ambao ulikuwa ni 79.8 wa asilimia. Somo lililoongoza kwa ufaulu katika kundi hili ni liturujia, ambapo ufaulu ulikuwa ni 84.9 asilimia alama A. Na somo lililoshika nafasi ya mwisho katika kundi hili ni historia ya kanisa, ambapo ufaulu ni asilimia 56.0 alama C. Idara ya katekesi pia inapenda kutangaza kwamba katika matokeo haya na kazi kwa ujumla, chuo bora kwa mwaka 2022 ni cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge Musoma. Wao wamefanya vizuri kimasomo, lakini pia tumesisitiza katika shughuli zetu za kikatekesi juu ya elimu ya ujasiriamali. Wao kwa mwaka 2022 wamesisitiza na kufaulu katika vyote viwili. Tunachukua nafasi hii kuwapongeza chuo cha Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili Komuge, jimbo la Musoma, kwa kuwa chuo bora kwa mwaka 2022. Idara ya Katekesi Taifa ilianzisha utaratibu wa kuwapongeza watahiniwa wote waliofaulu kwa daraja A wastani wa ujumla. Kwa matokeo ya mwaka 2022 tuna watahiniwa wawili tu waliokidhi vigezo vya kupata daraja A. Kutokana na hilo, idara ya katekesi itapanga namna ya kuwapongeza watahiniwa wawili waliofaulu kwa daraja A. Idara ya katekesi itawasiliana nao kupitia wakuu wa vyuo pamoja na wakurugenzi wa katekesi wa majimbo walioko. Idara ya Katekesi Taifa inapenda kuwashukuru wote tulioshirikiana nao kwa mwaka 2022, kuanzia timu nzima ya Sekretarieti ya Baraza la Maaskofu Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Katibu Mkuu Baba Padri Daktari Charles Kitima, wakurugenzi, wakuu wa idara na kila mmoja kwa nafasi yake, kwa ushirikiano wa dhati walioipatia idara ya katekesi hadi kufanikisha shughuli zake kwa mwaka 2022. Tunawashukuru pia wakurugenzi wa katekesi wa majimboni, wakuu wa vyuo vya katekesi na wadau wote wa katekesi, hususan makatekista popote pale walipo, kwa kazi nzuri ya uinjilishaji kwa njia ya katekesi. Tunaamini kwamba na kuomba mwaka 2022 tutaongeza juhudi za kuhakikisha kwamba kazi ya katekesi inafanyika kwa ufanisi. Mwisho, tunawashukuru wote waliofanikisha matokeo haya kwa kuvipongeza vyuo vyote vya katekesi kwa juhudi mnazofanya katika kukuza taaluma ya katekesi. Tunaamini kwamba tutaongeza juhudi na maarifa kwa mwaka 2023. Idara ya Katekesi Taifa inawaahidi ushirikiano mkubwa katika utendaji wenu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Idara ya Katekesi Taifa, Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunawatakia nyote heri ya mwaka mpya na baraka tele. Mungu ambariki kila mmoja wetu katika huduma ya kikatekesi. Taarifa hii imetolewa nami Padre Riston Luko, mkuu wa idara ya katekesi, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, pamoja na ushirikiano wa Mhashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2023. Asanteni kwa kunisikiliza.